Kamata huyo, kamata huyo, nailazimisha miguu tembee, uje mbele, uje mbele, uje mbele, uje, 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 miguu yako yote itembee kwa jina la Yesu. Malaika kamata miguu hiyo, atembee aje mbele kwa jina la Yesu. Umezuia asifanye biashara, umezuia asifanye biashara, umezuia asifanye biashara. Mkuu wa anga leo ukamatwe, Mikaeli ukamatwe leo, ukamatwe leo, ukamatwe, ukamatwe. Umezuia, umekaa juu ya anga lake la kazi. Nini kimekutokea wewe?
Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye hoteli,
Unafanya kazi ehe,
hotelini. Kwa hiyo usiku narudi mida ya saa 7,
usiku narudi muda ya saa 7 ehe.
nikaa nimekutana na kitu kimevaa nguo nyeupe kirefu. Kwa hiyo kikaa kimenyoshea mkono hapo hapo, nikaa nimepoteza fahamu. Na siku kama ya tano nilikuwa sijitambui, natoka tu mapovu na sili chochote. Ndo leo ndugu zangu wakaafiki wakanileta hapa huku sijijui.
Hebu naomba ndugu zake na huyu kama hapo karibu waje. Huyu anasema anafanya kazi ya hoteli Mwananyamala. Usiku anarudi kutoka kazini, akutana na kitu kirefu sana kimevaa nguo nyeusi nyeupe kikamnyoshea kidole, toka akatoka akapoteza fahamu, hajijui. Leo ana siku ya tatu, ya tatu, ya tano hali chakula.
Ya tano.
Ninaomba kama kuna ndugu ambaye umemleta huyu kanisani, uje hapa mbele tuambie ni kweli alikuwa anakula au alikuwa hali. On nani? Huyu ni wifi yako. Nini kimetoka kwa wifi yako?
Huyu Juliet Lameki anafanya kazi hotelini. Baada alipoenda kazini, aliporudi akasema hivi, mimi leo sijielewelewe ya kunihadisia hiyo siku kitu kilichomkuta. Akamhadisia mpangaji mwenzie kwenye nyumba kama mimi nilikutana na kitu cha ajabu. Nilikutana na kitu cha ajabu, lakini nilipokutana nacho kiliniambia usiseme, ukisema nitakutoa duniani.
Kikamwambia
Usiseme, ukisema nitakutoa duniani. Huyo mtu ni mrefu na alivaa nguo nyeupe tupu. Baada ya hapo, ilipotokea hapo, huyu hali ikawa mbaya, ikabidi tumpeleke hospitali Mwananyamala. Mwananyamala ikashindikana. Tukapana madawa tumebeba tukampeleka Muhimbili. Kumpeleka Muhimbili tukapeleka wodi ya machizi, wakasema huyu hafanani na ugonjwa wa machizi, nendeni msitupe kesi. Wakatuandikia discharge ya kutoka. Sisi tukatoka tumerudi naye nyumbani. Tukampata mamangu mmoja jirani yangu ambaye yupo hapa hapa, ndo akasema nina kakaangu yupo kanisa la Ubungo, twendeni. Baada ya hali ilivyokuwa mbaya sio nzuri, ndo tumefika hapa na kweli
umesikia, ni kweli alikuwa ni chakula?
alikuwa hali na mpaka tuaie jala, yani akipata nafuu ya kidogo tena ndio ile tunambembeleza na kunywa uji.
Jamaa, nani mwenye chakula hapa? Hata kama biskuti, hata kama na mandazi ya mtoto yako hapa, hebu leta hapo tuone anakula hali. Nani mwenye mandazi hapa? Nani hapa na biskuti au chochote tuone anakula hali? Mama, nabariki biskuti hizi kwa jina la Yesu, uzile vizuri. Lete na maji hayo hapo, asukumie kula. Anasema kwamba huyu kile kitu kamwambia ukisema tu nakutoa duniani. Mpe na maji avute, na maji. Amekonda, yani amepungua. Wamempeleka Mwananyamala imeshindikana. Wamempeleka Muhimbili imeshindikana. Wakampeleka kwenye wodi ya vichaa, wakasema huyu sio kichaa, mtoeni hapa, msituletee kesi. Amekuja ufufuo na uzima. Mikaeli amefanya mambo yake yasiyowezekana yamewezekana. Haleluya! Mweke hapa, anakula pole pole biskuti yake na maji kwa utulivu, pole pole kama mapole. Siku 5 hali, maana yake hapa ilikuwa ni kufa. Unafikiri mtu asipokuwa tegemea nini? Wewe nani? Dada yake kabisa.
Ananifuata mara ya tatu kabisa, tumbo moja.
Kwa hiyo ni mdogo wako huyu. Kwa nyinyi mmeokoka mjaokoka?
Sisi tunasali Roma.
Mnasali Roma.
Lakini msikie habari za ufufuo na uzima mkaje hapa.
Tumesikia habari za hapa, tumempigia pasta ni mhudumu hapa. Ndio tumemwelezea akasema mleteni.
Wanakuja, wanakuja. Mimi nikwambie, ufufuo na uzima haijawahi kutuangusha. Kila aliyekuja hapa alipata jawabu la maisha yake. Huyu wasingemleta angekufa. Wanasema wanasali Katoliki, lakini mambo yaliposhindikana walikuja hapa wakakutana na Michael. Michael amepiga mpaka imewezekana. Yule mtu mweupe amepigwa mpaka ameachia. Haleluya! Kamtafutie wali. Mtafutie kitu lojolojo, yani kitu laini. Tafuta ndizi zilizopondwa aje ashushie. Hizo biskuti usizile sana, maana juu na njaa. Unasemaje?
Na njaa.
Una njaa? Sikia anavyoongea. Unasemaje?
Na njaa.
Yaani mimi hapa namnyang'anya biskuti zangu azikatalia. Naomba biskuti zangu ndugu yangu. Mbona katalia? Sinipe. Unasikia nini?
Njaa.
Njaa.
Inapita, ilikuwa ipiti kitu hapa.
Yaani mtu huyu anasema sasa hivi ana njaa, lakini mwanzoni hapa palikuwa hapapiti kitu. Mtori, leta mtori bwana, mpe mtori bwana. Chezea ufufuo na uzima wewe.